Wananchi wa Mpamaa hoye, hamjambo kabisa. Nashukuru, naombeni mnichague ili tuweze kumaliza changamoto za mtaa wetu wa Mpamaa.
Kutana na Hawa Haji Saidi, mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa mtaa wa Mpamaa kupitia chama cha Sauti ya Umma SAU hapa Dodoma. Hawa ameamua kufanya kampeni nyumba kwa nyumba ili kuomba ridhaa ya wananchi kumchagua katika uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27.
Wananchi, naombeni kura zenu,
Unagombea kwenye chama gani?
Chama cha Sauti ya Umma.
Chama cha Sauti ya Umma.
Ehe. Kwa hiyo naombeni kura zenu kwa maendeleo zaidi, ndio, ili kuwamalizia changamoto mbalimbali ikiwemo maji, barabara, alafu na viwanja kama hivi mnavyoona viwanja vya watu, anapewa asiokuwa na haki, alafu mwenye haki anataifishwa kiwanja.
Sawa. Ananyimwa, ana taifa
Kwa hiyo hiyo tutaweza tukashirikiana wananchi wenyewe wenye haki zao pamoja na serikali kutatua matatizo madogo madogo kama.
haki zao, tatizo.
Namuuliza kwa nini aliamua kufanya kampeni nyumba kwa nyumba na si mikutano.
Mimi kampeni zangu nimezifanya kwa kutumia kutembea kwa miguu kwa sababu ya ufinyu wa bajeti ya pesa. Ninapita nyumba kwa nyumba kuwaeleza wananchi, kuwatambulisha wananchi kwamba mimi ni mgombea wa nafasi ya wenyeviti wa mitaa. Pia naombeni mnichague mimi Hawa Haji Saidi, mgombea wa Sauti ya Umma SAU. Kupita nyumba kwa nyumba pana ugumu kutokana mtaa huu ni mkubwa kwa kweli, ni mkubwa sana tu na ni mpana haswa, lakini najitahidi kadri ya uwezo wangu. Pia natumia saa zingine hata kuwa na wenzangu pia, tuseme wanachama wenzangu,
Wananchi wa mtaa wa Mpamaa wanatamani nini kutoka kwa mwenyekiti atakayepatikana katika uchaguzi huu?
Kwa jina naitwa Emmanuel Alois Mbuko. Yaani maji tunachotaka kama hapa tunachota pale barabarani pale, jamaa mmoja tu amejitolea ya bure, ndio tunafuata, lakini mitaa ya huku yetu yote kuna mabomba lakini hayatoi maji, karibia miezi mitatu minne hayatoi maji. Wale mabosi bosi wamevutavuta, lakini maji hayatoki. Ni kwa sababu gani? Si mimi yangu ni namtakia heri na baraka kiongozi, Mungu amjalie aweze kupata kile anachokilenga kwa maendeleo lakini ya nchi.
Hilo korongo hapo, kwa sababu wakati mvua ikinyesha maji huwa yanajaa na korongo linazidi kuongezeka ukubwa, na bado pale karibu na ile korongo kuna makazi ya watu. Sasa tungeomba atutengenezee lisiwe linazidi kufanyaje kumomonyoka. Naitwa Fauzia Isa, nakaa mtaa wa Mpamaa. Shida yetu sio kubwa, tulikuwa tunahitaji maji, ndio ambayo changamoto yetu kubwa, maana maji yako mbali na sisi.
Muuliza mgombea huyu kupitia chama cha Sauti ya Umma Hawa Saidi nini atafanya katika kutatua changamoto hizo.
kuungana na wananchi kujua kwanza changamoto zao za kuhusu hiyo ardhi na maji na barabara pia, hali ya kuwa maana Mswahili alisema kidole kimoja hakivunji chawa. Ina maana nikiwa mimi na wananchi na serikali pamoja tutaweza kulitatua suala hili.
Kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa zinaendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ambapo kwa wilaya ya Dodoma jumla ya vyama vya siasa 14 vinashiriki uchaguzi huu utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu wa 2024. Kutoka Dodoma, mimi ni Mariam Matundu wa Dodoma TV.